Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tunataka kuabudu jina lako na kutoa heshima zetu Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu wetu na unastahili na umejifunua kwetu Bwana ili tukuabudu katika roho na kweli. Ni wewe Bwana umetutafuta Mungu wetu, kwa sababu ungetaka wale ambao watakuabudu katika roho na kweli. Tunahimidi jina lako Bwana, tunaona rehema zako juu ya maisha yetu, tunaona mpango wako Bwana ukizidi kufunuka mbele ya macho yetu, mpango wa ukombozi, nasi ni sehemu ya mpango wa ukombozi. Ninaomba uzidi kutuinua kila mmoja wetu, tujivike Kristo Bwana. Mambo ya ulimwengu Bwana yasiwe na ladha kwetu, lakini tuwe ni watu ambao wamejitoa kikamilifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba uweze kutakasa maisha yetu, mioyo yetu, mawazo Bwana, mienendo yetu, tutakase kwa damu ya mwanakondoo, tuondolee kila ila na kila waa. Mungu wetu, tuwe ni watu ambao wanastahili wakisimama mbele zako. Asante Baba yetu, ninaomba ya kwamba kupitia neno lako uweze kusema nasi kila mmoja wetu, utusaidie, utuinue Bwana, kwa sababu neno ndilo unatumia kumjenga mwaminio aweze kuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Nyosha mkono ili utimize mahitaji yaliyo katika maisha ya kila mmoja. Asante Baba, tuwajikabidhi mkononi mwako tukisema unastahili, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia zetu katika Ufunuo mlango wa kwanza. Ufunuo mlango wa kwanza. Tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaoneshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa wale makanisa saba, kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Bwana abariki neno lake. Tunaweza kuketi. Hapo mstari wa 6 inasema ufalme na makuhani, lakini Kiingereza inasema wafalme na makuhani, kings and priests. Na kutokana na hayo maandiko ambayo tumesoma hivi sasa, ningetaka kuongea juu ya kufanywa wafalme na makuhani. Na nikawa nikisema ya kwamba mikutano hii ambayo nimekuwa nikiendelea nayo ni ya kuonesha mwaminio nafasi yake katika uchumi wa Mungu, kukuonesha nafasi yako katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hayo ndiyo madhumuni. Kumbuka huwa ninakuambia kila wakati, nabii anasema katika ujumbe imani kamilifu, anasema huwezi kuwa na hiyo imani kamilifu. Imani kama ile inaweza kuhamisha mlima kwa mfano, huwezi kuwa na hiyo imani mpaka kwanza utambue mahali pako ndani ya Kristo. Ukitambua mahali pako ndani ya Kristo, basi unaweza kuwa na hiyo imani. Hiyo imani inatokana na kujielewa na kuona nafasi ambayo Mungu amekupa katika Kristo. Sasa asubuhi ya leo tukiongea, kwa sababu tunasema madhumuni ya mikutano hii Nimekuwa nikiendelea nayo ni kuonesha muaminio nafasi yake. Leo hii ningetaka kuongea juu ya kufanywa wafalme na makuhani. Na tunajua kwamba mwanadamu hawezi kuwa chochote isipokuwa Mungu amfanye hicho. Ni Mungu tu anaweza kukufanya uwe jambo lolote. Ndio sababu andiko fulani katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza linauliza, ni nini ulicho nacho hivi sasa ambacho hukupokea kwa Mungu? Chochote ulicho nacho ni Mungu alikupatia. Chochote ulicho nacho ni Mungu alikukirimia, ili pasiwe na mtu ambaye anaweza kujidai aseme ya kwamba amepata hili ama lile kwa uwezo wake. Maana kile kitu tulicho nacho ni Mungu anatujalia. Kwa hivyo lazima Mungu atupe kitu ama atukirimie jambo ili tuweze kuwa kitu fulani, ili tuweze kuwa na mafanikio, ili tuweze kuwa na sehemu fulani ama fungu, tuweze kuwa na fungu fulani, ni Mungu anatukirimia. Lakini naye Mungu baada ya aende akomboe wana wa Israeli, Musa alianza kutoa visababu, alianza kutoa udhuru, akasema ya kwamba yeye hajui kuongea kwa sababu anakuumiza. Lakini jambo ni kwamba Mungu ndiye alikuwa amemfanya nabii na alimteua kuwa nabii kabla ya misingi ya ulimwengu, na ni yeye alikuwa ameteua ya kwamba huyu ndiye atakomboa wana wa Israeli watoke katika utumwa ili waende katika nchi yao. Lakini Musa hapa tunaona akitoa sababu zake kwa nini hafai kufanya hiyo kazi, anagugumiza, hajui kuongea na mambo kama hayo. Ilibidi Musa akubali kile ambacho Mungu amefanya. Ilibidi Musa akubali kile Mungu amefanya, na kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, hata akamwambia Musa, sasa nitakufanya uwe kama Mungu, utaenda ukiwa Mungu, na nitakupatia ndugu yako Aaron aweze kuwa nabii, ili yale maneno nitakwambia umwambie Aaron, ili naye Aaron aweze kunena maneno hayo. Tunaweza kuona Gideon, wakati malaika alimjia Gideon alijiona kuwa ni mtu duni sana, akasema ya kwamba mimi ni mtu duni, mimi ndiye mdogo sana katika familia yetu, katika Manase, na katika Manase, na Manase ni sehemu ya kabila la Yusufu, familia yetu ndiyo maskini. Kwa hivyo alikuwa anaangalia hali ambazo zinamzunguka wakati huo. Hakuwa anaona kile Mungu amemfanya katika kazi yake, katika uchumi wake, hakuwa anaona kile Mungu amemfanya. Na sasa wakati Mungu anazidi kuongea na mwaminio mwishowe anafunguka macho na anaona kile Mungu amemfanya katika uchumi wake. Tunaweza kuendelea tuone hata Yeremia nabii. Mungu anakuja anamtuma na ujumbe, na angetaka Yeremia asiwe tu nabii kwa watu wa Yuda, lakini aweze kuwa nabii hata kwa mataifa mengine. Yeremia naye anasema ya kwamba yeye hajui kuongea kwa sababu yeye ni kijana mdogo. Kila mmoja kuna hali ambayo alikuwa anainua mbele ya Mungu kuonesha ya kwamba hiyo kazi haitawezekana. Lakini mwishowe ukitaka kuwa na amani, lazima ukubali kile Mungu amekufanya katika maisha. Lazima ukubali kile Mungu amekufanya katika Kristo. Sasa Mungu akamwambia usiseme hivyo, na nitaweka neno langu ndani yako, na nitafanya uso wako kuwa mgumu ya kwamba watapigana nawe lakini hawatawezana nawe. Na tunaweza kuona Esther pia. Esther siku moja akaambiwa aende mbele ya mfalme ili awatetee Wayahudi, lakini naye alikuwa na udhuru. Akaanza kusema, unajua pale kulingana na sheria huwezi kwenda kwa mfalme bila kualikwa, na hapa sijaalikwa kwa mwezi mmoja, sasa siwezi kwenda pale kwa sababu itakuwa ni hatari kwa maisha yangu. Lakini hakuwa anaona ya kwamba yeye ameinuliwa katika hiyo nafasi ili awe anaongea na mfalme kile atakako, kinyume na wale watu wengine. Na mara ya kwanza hakutimiza jambo hilo, wakati Mordekai alitumana hakutimiza jambo hilo. Ikabidi atumane mara ya pili, na hapo ndipo Esther aliinuka akasema, basi kama ni kuangamia heri niangamie. Na akaenda pale ili aweze kuokoa Wayahudi. Na Mordekai akamwambia, wewe unadhani ya kwamba ukikaa hapo na ukose kuwatetea Wayahudi wewe utanusurika?
Lakini Mordekai akamwambia, utaangamizwa pamoja na wale wa nyumba ya baba yako, na Mungu ataleta msaada kwa Wayahudi kwa njia nyingine. Ataleta msaada kwa Wayahudi kwa njia nyingine. Unajuaje hukuja katika hiyo nafasi uliopo kwa sasa kwa ajili ya wakati huu? Mungu na kweli alikuwa amemuinua Esther ili aweze kuwa msaada kwa Wayahudi wakati wanapangiwa kuuawa kihalaiki. Lazima tukubali kile Mungu amefanya ndani ya Kristo. Jambo la kwanza ni kwamba Bwana Yesu Kristo alienda pale Calvary, pale msalabani, ili aweze kuwa sadaka, aweze kulipa gharama, mwanadamu aweze kutoka katika nyumba ya utumwa, aweze kurudi katika uchumi wa Mungu. Kumbuka wakati binadamu alianguka, pakawa na bonde kubwa sana la kutenganisha mwanadamu na Mungu, na mwanadamu hakuwa na namna ya kuvuka na kumrudia Mungu bila sadaka. Kwa hivyo sadaka lazima ingetolewa kwanza, na baada ya sadaka kutolewa, sasa mwanadamu angeweza kuvuka kupitia hiyo sadaka kutoka upande ule, kutoka nyumba ya utumwa, aweze kurudi kwa Mungu, aweze kurudi nyumbani, aweze kurudi katika urithi wake. Kwa hivyo tuna sadaka pale ya mwanakondoo wa Mungu Yesu Kristo ambaye alitolewa sadaka ili tuweze kurudi katika urithi wetu, sisi ambao tulikuwa tumefarakana na Mungu, tulikuwa adui zake Mungu, lakini sasa akafanya njia ili tuweze kurejeshwa. Na tukirejeshwa sasa anakuweka katika nafasi ambayo alikuwa amekutengea kabla ya misingi ya ulimwengu. Nabii anasema katika ujumbe kufanywa wana walio na mamlaka, anasema hivi, anasema ya kwamba, najua mambo mengine nabii alikuwa anatamka, ukiangalia tu hivi ukipita yanaweza kukukwaza kama hutaangalia vizuri, kwa sababu utaona kama hasemi kulingana na maandiko, lakini ni wewe unapuuza. Ni kama mtu mmoja aliambiwa na ndugu, unajua uzinzi sio dhambi na wizi sio dhambi. Akasema hiyo sio dhambi, dhambi ni nini? Akaanza kuondoka akaenda zake. Hakungoja aambiwe ya kwamba hayo ni matokeo ya dhambi, lakini dhambi yenyewe ni mzizi na ni kutokuamini. Na hayo ambayo mtu anaonesha dhambi hii moja na ile nyingine na ile nyingine, anaonesha hayo kwa sababu kimsingi haamini Mungu. Haamini Mungu katika moyo wake, kuna mzizi wa kutokuamini, na hayo ndiyo matokeo. Sasa nabii kwa njia hiyo hiyo anasema hivi ya kwamba Yesu alipokuja Calvary hakukupatia urithi. Anasema Yesu hakukupatia urithi pale Calvary. Anasema alikuja kulipa tu gharama, lakini urithi tulipatiwa na baba yetu kabla ya misingi ya ulimwengu. Lakini tulipokuja katika haya maisha tukawa tumetenganishwa na ule urithi ambao baba alitupatia kabla ya misingi ya ulimwengu. Na hiyo ndio sababu kama wanadamu tulikuwa tunahitaji sadaka. Sasa Bwana Yesu Kristo alikuja kulipa gharama, urithi ambao baba alitupatia ukurejelee, ama urejee wewe katika urithi ambao baba yetu alikupa kabla ya misingi ya ulimwengu. Nabii anasema hivyo. Kwa hivyo wakati Mungu anatuvuta, kwa sababu ni yeye anatuvuta kutoka ulimwengu, anatuvuta ili tuweze kuingia katika urithi wetu, tuweze kurudi katika nafasi yetu ambayo alitupatia kabla ya misingi ya ulimwengu. Na wakati unakuja hapa, hakuna kitu unaweza kuongeza na hakuna kitu unaweza kupunguza. Kile ambacho unafanya ni kupata ufunuo wa nafasi yako ambayo tayari Mungu amekupatia, lakini sasa unahitaji ufunuo wa hiyo nafasi ili uweze kuingia katika nafasi yako. Ndio sababu sasa unaona maandiko yanasema baada ya ule upatanisho kupitia hii sadaka Bwana Yesu Kristo, maandiko yanasema ya kwamba hapo tumesoma katika Ufunuo mlango wa kwanza na mstari wa 6, na pia kuna sehemu zingine tungesoma, lakini hapa panatosha kwa sasa, kuonesha ya kwamba Mungu ametufanya wafalme na makuhani, na hiyo ni kupitia kwa ile sadaka yake. Na unajua wakati tunaongea juu ya neno, isiwe tu ni maandiko tunasoma ama nukuu za ujumbe na kusema okay, Biblia inasema hivi ama ujumbe unasema hivi. Lazima tuone haya mambo katika maisha yetu. There must be an application in our lives. Lazima tuone haya mambo yakitekelezwa katika maisha yetu. Mambo hayo yatekelezwe ndani ya maisha yetu. Isiwe tu ni maandiko tunasoma, tunasoma ujumbe, tunasoma nukuu za ujumbe, tunasoma Biblia na tunaona maneno mazuri ambayo yameandikwa pale ya kutupatia ufahamu, lakini hayatekelezwi katika maisha yetu. Hasa si ufahamu sana tunahitaji haya mambo yaweze kuwa kitu halisi ndani yetu, yaweze kutekelezwa ndani ya maisha yetu.
yaweze kuwa ni urithi ndani ya maisha yetu, sio ufahamu wa kiakili katika maisha yetu. Na kwa hivyo wakati unasema ya kwamba ametufanya wafalme na makuhani, hilo jambo lazima sasa litekelezwe katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunajua hivi, na nitasoma nukuu ya ujumbe punde tu. Tunajua ujumbe ama tunajua hivi, Biblia inatuonesha katika utawala wa miaka 1000 na kuendelea tutakuwa ni watawala pamoja na Kristo. Kwa sababu ukisoma kwa mfano ujumbe wa kanisa la Laodikia, kanisa la saba, kwa sababu najua kila kizazi Roho Mtakatifu anaongea, anakemea, anawasalimu, anawasifu mahali ambapo wametenda vizuri, na mwishowe anasema yule ambaye atashinda kuna jambo ambalo atafanyiwa. Sasa kanisa la Laodikia, ukisoma Ufunuo 3:21, Biblia inasema ya kwamba yule ambaye atashinda ataketi nami ndani ya kiti cha enzi, kama vile ambavyo nilishinda. Huyu ni Kristo anaongea, na nikaketi katika kiti cha Baba. Sasa huyu ambaye atashinda ataketi nami ndani ya kiti changu cha enzi. Kwa hivyo tunajua ya kwamba tutatawala na Yesu Kristo katika utawala wa miaka 1000 na kuendelea, lakini sio kusema sasa hivi sisi si wafalme na makuhani. Hivi sasa sisi ni wafalme na makuhani, lakini dunia haijui. Lakini mwaminio anatakiwa kujua hivyo. Anatakiwa kujua kwamba hivi sasa ukiwa ndugu na ukiwa dada, wewe ni mfalme na wewe ni kuhani. Na uweze kujua ufalme wako ni ufalme wa aina gani katika majira haya. Ufahamu ya kwamba ufalme wako ni ufalme wa aina gani katika maisha haya tunamoishi sasa. Ningetaka tusome ujumbe hapa, Nyakati Saba za Kanisa. Kuna mahali fulani ningetaka tusome ili usikie vile anavyosema. Nifuate hapa tukiongea juu ya wafalme na makuhani. Nataka unifuate. Inasema hivi, hapa ni katika Nyakati Saba za Kanisa, chini ya kichwa ambacho kinaitwa Ufunuo wa Yesu Kristo. Anasema he hath made us, ametufanya. Yaani huwezi kujifanya chochote, lazima Mungu akufanye. Siwezi kujifanya chochote, ni lazima Mungu anifanye. Ndio sababu huwezi kuingia katika nafasi ambayo Mungu hakukuteulia. Kora alitaka nafasi ya Musa, lakini haingewezekana. Lazima mtu aridhike na ile nafasi ambayo Mungu anakupatia. Na ni Mungu anatupatia nafasi yoyote, ni Mungu anapatia chochote ambacho tunacho. Huwezi kujipatia, siwezi kujipatia, hatuwezi kujifanya chochote, ni lazima Mungu afanye jambo hilo. Na mahali ambapo Mungu anakuweka, unaridhika na unakuwa mwaminifu katika hiyo nafasi, unatumikia Mungu ukiwa ndani ya hiyo nafasi. Anasema oh, there are certain truths that we need to emphasize. Kuna kweli fulani ambazo tunahitaji kutilia mkazo sana. This is one of them. Na hii ni mojawapo. He hath made us, yeye ametufanya. Yeye ndiye ametufanya kuwa wafalme na makuhani. Hatukufanywa na mtu na hatukujifanya. Ni Mungu anatufanya tuweze kuwa wafalme na tuweze kuwa makuhani. Anasema salvation is his doing. Anasema wokovu ni kazi ya Bwana. Salvation is of the Lord, na wokovu ni wa Bwana. Kusema hakuna mwingine anaweza kuokoa isipokuwa Bwana. All of grace, na yote ni kwa neema. He redeemed us for a purpose. Alitukomboa kwa sababu ya kusudi. Ana kusudi la kutuokoa. He bought us for a purpose, na akatununua kwa kusudi. Sikia sasa vile anavyosema, tukiongea juu ya falme kwanza na kisha tuongee juu ya makuhani. Anasema we are kings, spiritual kings. Anasema sisi ni wafalme, wafalme kwa njia ya kiroho, si kwa njia ya kisiasa, lakini ni wafalme kwa njia ya kiroho. Oh, we are going to be kings upon the earth with him when he sits on his throne. Tunajua bila shaka tutakuwa wafalme hapa duniani pamoja naye atakapoketi kwenye enzi yake. But now, lakini angalia, unajua nabii huwa anatuambia shida ya mwanadamu ni moja, kusifu Mungu kwa yale Mungu aliyofanya na yale ambayo atafanya wakati mmoja, na kupuuza yale yanayoendelea saa hii. Lakini anasema hivi, But now, lakini hivi sasa, tusiangalie tu millennium wakati wa miaka 1000 utawala ule, lakini sasa hivi Mungu amekufanya mfalme kwa njia gani? But now we are spiritual kings, lakini hivi sasa sisi ni wafalme wa kiroho. Wafalme wa kiroho, and we reign over a spiritual kingdom. Na tunatawala juu ya ufalme wa kiroho. Sijui kama tunakubaliana na nabii hapo, ya kwamba wewe sasa hivi ni mfalme wa kiroho. Japo utatawala pamoja na Kristo katika utawala wa miaka 1000, hivi sasa neno linasema wewe ni mfalme wa kiroho juu ya ufalme wa kiroho. Na unajua ufalme wa kiroho una nguvu kuliko ufalme wa duniani. Ufalme wa kiroho una nguvu kuliko ufalme wa serikali, ufalme wa kisiasa, ufalme wa dini. Ufalme wa kiroho uko juu ya falme zote. Naona ndio sababu manabii walikuwa wanaweza kufanya kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kitu ambacho wafalme wa dunia hii hawawezi kufanya. Wakati nabii alitawanya ile dhoruba kwa mfano na ikaathiri watu wengine, kama papa angekuwa pale yule wa kule Rome hangeweza kufanya jambo kama hilo. Rais wa Marekani hangeweza kufanya jambo kama hilo. Na hata hivyo hilo jambo ambalo anafanya linaathiri watu wengine, linaathiri ile jamii iliyo pale, kwa sababu ufalme wa kiroho ndio uko juu sana. Na wakati tunafunguka macho tuanze kuelewa mambo hayo, brother sister, utatamani neno sana. Utatamani neno kuliko mambo mengine yote. Ufalme wa kisiasa ni kitu duni sana. Na kwanza nabii anasema kila serikali inaongozwa na shetani. Sasa ni nini unaweza kutamani hapo? Kwamba ndugu alitoka pale kwenda kuwania kiti cha MCA. Unaona? Katika ufalme huu wa dunia hii tuna ufalme wa hali ya juu zaidi. Na hata hiyo ndio sababu nabii anasema ofisi kuu sana katika ulimwengu ni mhudumu wa Injili. Is a minister of the gospel. Hiyo ndio ofisi kuu katika ulimwengu. Kwa nini mhudumu atake kuacha hiyo aende akawanie kiti cha urais ama cha kisiasa? Uache ofisi kuu uende kwa siasa. Lazima tuelewe mambo haya. Anasema we are spiritual kings of our spiritual kingdom. Anasema tunatawala katika milki ama ufalme wa kiroho. It says in Romans 5:17, inasema hivi Biblia katika Warumi 5:17, for if by one man's offense death reigned by one, anasema kupitia hatia mtu mmoja kifo kikaanza kutawala, much more they which receive abundance of grace and the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Anasema ni zaidi sana wale ambao wanapata wingi wa neema na kipawa cha haki watatawala katika maisha kupitia mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ni kusema Adam alileta mauti, Yesu Kristo akaleta uzima, ili tuweze kuwa watawala. Tuweze kuwa watawala, tutawale pamoja na Kristo. Hiyo ndio sababu unasikia ujumbe ukiongea juu ya miungu midogo, amateur gods. And in Colossians 1:13, na katika Wakolosai 1:13 inaongea juu ya Bwana Yesu Kristo kwa njia hii. Who hath delivered us from the power of darkness, Yesu ametutoa kutoka katika ufalme wa giza, and has translated us into the kingdom of his reign, of his dear son. Na ametuleta katika ufalme wa mwanawe mpendwa. Sikia vile anavyosema hapa, right now, right now, si katika millennium. Katika millennium, ufalme wa miaka 1000, tunajua kwamba tutatawala pamoja na Yesu, lakini anasema hivi sasa tunatawala, na anaeleza ni kwa njia gani. Right now we reign with Christ. Hivi sasa tunatawala pamoja na Kristo, na utawala wetu ni aina hii, having dominion over sin. Unaona, ufalme wetu ni kwamba tuna utawala juu ya dhambi, na dhambi imelemea walimwengu, lakini wewe unatakiwa kutawala dhambi iweze kuwa chini ya miguu yako. The world, tunatawala dunia, lakini hiyo si kusema ni katika milki ya siasa. Ikisema the world inamaanisha ni tabia za kilimwengu, anasa za ulimwengu na mitindo ya ulimwengu, yale yanaelemea wanadamu, mambo hayo unayaweka chini ya miguu yako, unayatawala. Anasema the flesh, unaweka huu mwili chini ya mamlaka yako. Watu katika ulimwengu hawana uwezo wa kuweka chini mwili wao, wanaongozwa na tamaa za mwili, tamaa chafu za mwili zinawaongoza, lakini utawala wetu unatawala mpaka huu mwili. Huu mwili unaweza kuletwa chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu. And the devil, na hata shetani tunamtawala. Ndio sababu maandiko yanasema katika waraka wa Yohana, aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Aliye ndani yenu tunaelewa ya kwamba ni Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na aliye katika ulimwengu tunaelewa ya kwamba ni shetani. Kwa hivyo aliye ndani yetu Kristo ana uwezo kuliko shetani. Huo ndio ufalme wetu. Tunatawala lakini ni kwa njia ya kiroho. Na ni vizuri kuweza kujua ya kwamba wakati tunaongea juu ya mambo kama haya, yasiwe tu ni maandiko tunasoma, yananena mambo mazuri, these things are sweet sounding, lakini hatuoni haya mambo yakitekelezwa katika maisha yetu. We must see a practical application. Lazima tuone haya mambo yakitekelezwa katika maisha yetu. Angalia kwa mfano, kuna mahali Paulo alikuwa ameenda kuhubiri katika kisiwa kimoja huko Mediterranean, na alikuwa anahubiria ama anashuhudia yule mtu mkubwa katika kile kisiwa, kama prime minister tuseme hivi, waziri mkuu wa kile kisiwa tuseme hivyo kwa lugha ambayo tutaweza kuelewa. Na mtu mmoja ambaye alikuwa na ushawishi juu ya waziri mkuu na ambaye alikuwa ni mganga, nabii wa uongo, akaanza kupingana na Paulo kwa sababu ya maslahi yake. Maana anaona huyu mtu akiamini neno, ushawishi wangu katika hiki kisiwa na ushawishi wangu juu ya serikali ya hiki kisiwa, basi utafika mwisho. Sasa akaanza kupingana na Paulo, na unajua ni kawaida ya shetani kupingana na injili wakati injili inahudumiwa. Na Paulo akaangalia hiyo hali, kwa sababu tunasema sisi ni wafalme wa kiroho, akaangalia hiyo hali, akamfunga yule mtu. Akasema, nitakupiga kwa upofu kwa siku kadhaa, na itabidi utafute mtu wa kuwa akikuongoza, hutaona jua kwa siku kadhaa kwa sababu ya kupingana na roho wa Mungu. Na wakati Paulo alisema hivyo, kuna kitu kama ukungu ambacho kiliangukia huyu mtu, akawa kipofu, hangeweza kuona. Kwa hivyo ni Paulo akimfunga ili kazi ya huduma iweze kuendelea, kwa sababu ni mfalme wa kiroho, amefunga hali hiyo. Amefunga hali ambayo ilikuwa inapingana na neno la Mungu kuweza kuendelea, kwa sababu ni mfalme wa kiroho. Na hivyo ndivyo ilivyo hata na mwaminio. Kuna jambo linaweza kuwa linainuka ama linasimama mbele yako linakuzuia kwa njia hii ama ile, na ukiwa mfalme wa kiroho unatakiwa kuchukua mamlaka juu ya hali hiyo. You take over authority over that situation. Na si lazima iwe ni hapa kanisani. Unajua mara nyingi waaminiwa wanafikiri Mungu anafaa adhihirishwe kanisani, hapo ndio tunapata kuona mambo makuu. Sio kweli. Unafaa sister, ukiwa pale jikoni nyumbani uweze kumuona Mungu. Uweze kumuona Mungu pale nyumbani. Ikiwa mtoto wako amekuwa mgonjwa na hakuna mtu yuko karibu, baada ya kupiga simu siku zote, lazima ujue wewe ni mfalme. Ni lazima ukemee yale maradhi, uweze kuchukua mamlaka juu ya yale maradhi, uchukue mamlaka juu ya pepo wa maradhi, kwa sababu wewe ni mfalme. Na hapo ni ukiwa pale nyumbani, ukifanya kazi yako ya kawaida. Ukiwa shambani, mahali unafanya kazi, mahali popote pale, unatakiwa kujua kwamba wewe ni mfalme. Kuna hali ambayo inaweza kuinuka pale na uweze kuidhibiti. Hiyo ni kweli kabisa. That is true. Ikiwa wewe ni mwanafunzi mahali na unajua kwa sababu shetani ameingia katika vyuo na watu wanakuja karibu nawe wanaongea maneno yasiyofaa, unafaa uchukue hatamu juu ya ile situation. Chukue hatamu juu ya ile hali ambayo iko pale, na una uwezo wa kutawanya hawa watu, kila mtu aende njia yake. Kuna siku wakati tulikuwa pale katika ile nyumba ya zamani katika ushirika, kuna watu walikuja tulikuwa tunataka kuanza mkutano, watu wawili wakasimama pale nje kwenye ua, wakaanza kupiga story. Naanza kupiga story na wanaongea kwa sauti, na tuko pale katika ibada, na hutaenda pale kukabiliana na watu kwa sababu wako upande wa barabara. Na nikawa nikiomba, nikaambia Mungu, ninaomba ya kwamba hawa watu uweze kuwatawanya. So nikanena neno nikasema, ningetaka wale watu watawanyike kabla ya sekunde 30 ama sekunde 30 kumalizika. Nikaanza kusikia mmoja akiambia mwenzake, we tutaonana siku nyingine. Kila mmoja akaenda zake. Unaona? Kwa sababu lazima tuweze kudhibiti hali, hali inainuka na hiyo hali inakutatiza, ama unaona inapingana na kazi ya Mungu ama ushuhuda wako kama Mkristo ama jambo lingine, tunafaa kuwa na mamlaka juu ya hali hiyo. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema tuna uwezo wa kufukuza pepo watoke ndani ya watu.
Huo ni ufalme. Huo ni ufalme. Mungu ametukirimia, tuna uwezo wa kufukuza pepo waweze kutoka ndani ya watu. Tuna uwezo wa kushusha ngome za shetani. Najua kuna sehemu zingine unaweza kwenda unapata kuna roho ya shetani ambayo inatawala eneo, territorial spirit. Unaona ya kwamba hili eneo watu wamelemewa, wote ni walevi. Naenda mahali pengine, unaona hapa watoto wanasoma wakifika 8 hakuna kuendelea, kwa sababu kuna roho inafunga hawa watu kuendelea. Ni roho ya mahali pale, na ukiwa mwaminio una uwezo wa kushusha roho hiyo. Kwa sababu tunasema ya kwamba tunatawala juu ya milki ya kiroho, una uwezo wa kushusha hiyo roho iliyo mahali pale na kuitawanya, na wale watu waweze kupata mafanikio. Sijui kama unaamini hayo. Kwa sababu sisi Mungu ametufanya wafalme, lakini tunatawala kwa njia za kiroho. Tunatawala kwa njia za kiroho, sio kwa njia ya kisiasa ama kwa njia ya elimu, lakini ni kwa njia ya kiroho. Wakati nabii alikemea dhoruba, huo ni ufalme alikuwa anaonyesha. Na ile dhoruba ilikuwa imeathiri watu wengi katika ile jamii. Akaikemea, akaitawanya. Kila kinaonekana pale ni nini? Ni ufalme wa kiroho. Na wakati alitokea mjini, akaanza kuongea na mfanyakazi mmoja kwenye kituo cha petroli, na akaambia yule mtu, inaonekana leo kuna hali nzuri sana ya anga, ili asikie vile watu watasema kama lile jambo wameshuhudia limefanyika pale. Akasema ni kweli, lakini tunastaajabu sana. Yule bwana akasema, maana walikuwa wametangaza kutakuwa na dhoruba, hata njia zingine wameshauri tusipitie, watu wasipitie, wameanza kufunga kwa sababu theluji ni nyingi sana na inaanguka kila wakati. Nabii akasema hivyo ndivyo ilivyo. Is that so? Lakini hangeweza kumwambia unajua mimi Mungu amenitumia. Unajua Mkristo si showman, sio mtu wa kwenda akijionyesha vile ana nguvu. Sasa akawa na ushuhuda tu ya kwamba watu wameona kuna jambo limebadilika, lakini ni yeye alitumika pale kunena neno kwa sababu ni mfalme wa kiroho. Na hivyo ndivyo ilivyo na kila mwaminio. Na ndio sababu tunafaa tufike mahali ambapo hali ikiinuka, badala ya kuanza kulia na kulalamika, unaanza kuangalia vile unaweza kudhibiti hali hiyo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaona, ndio sababu Musa aliambiwa, mbona unalialia kila wakati vile unaandamwa hapa na Farao, watoto wamefungiwa na bahari ya Shamu, mbona unalia? Nena, watoto wapate njia waende mbele. Ni Mungu alikuwa anamuonesha Musa mamlaka aliyoweka katika mikono yake. Kama siku moja nabii amepata mtoto ambaye alikuwa hali mbaya sana, nabii akasema hajawahi kukutana na kesi kama hiyo. Mtoto huyu alikuwa hali mbaya. Na akaanza kuambia Mungu, unawezaje kuachilia mtoto kama huyu aweze kukaa hali kama hii na wewe ni mwingi wa rehema? Na Mungu akamwambia nabii, na mimi nasubiri nione vile utafanya. Na hiyo inamaanisha ya kwamba mamlaka yalikuwa katika mikono yake, lakini hakuwa anatambua. Wakati alisikia hayo maneno, kwa hivyo akasema, okay, so I can take action against this condition. Naweza kuchukua hatua dhidi ya hali hii. Akasema baina ya huyu pepo na huyu mtoto, huyu pepo ambaye anatesa huyu mtoto, ninasimamisha damu ya Yesu Kristo. Akaweka damu ya Yesu Kristo baina ya pepo yule wa kutesa mtoto na mtoto mwenyewe, mtoto akapona mara moja. Na Mungu alikuwa ameachilia hiyo hali. Nabii anaanza kulalamika kama Musa, mbona Mungu, kwa nini unafanya hivi? Na wewe ni mwingi wa rehema. Akamwambia, hata mimi ninasubiri kuona vile wewe William Branham utafanya. Kwa sababu ni mfalme wa kiroho na amepatiwa mamlaka. Sasa hali zingine zinaachiliwa ili ufanye mazoezi. Kuna hali huwa zinaachiliwa na Mungu ili ufanye mazoezi kutumia hali hizo. Wakati mwingine Mungu anaweza kuachilia uweze kuwa mgonjwa na umekunywa dawa na hupati nafuu, kwa sababu Mungu anataka uweze kuinuka katika kiwango cha imani. Wakati unaanza kushika imani, when you take a hold of faith, unaanza kutoka katika hiyo hali, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka akuoneshe. Mungu hataki tusalie katika hali ya utoto, anataka watu wote, waaminio wote waweze kuinuka na wafike kukomaa. Tuweze kujua ya kwamba sisi ni wafalme na ni makuhani. Na tukiongea juu ya makuhani, sitaki kuendelea sana juu ya wafalme, nimekupatia mifano kadhaa. Tukiongea juu ya makuhani, kazi ya kuhani ni kuabudu Mungu na kutoa sadaka, kutoa matoleo mbele ya Mungu. Mungu ni yule wa kuabudiwa.
God is an object of worship. Na kazi ya makuhani mbele ya Mungu ni kutoa matoleo, ni kutoa dhabihu, ni kutoa sadaka. Na ingawa dunia hii imejaa uovu na watu wanaabudu sanamu kila mahali, hata hivyo Mungu anataka awe na watu ambao wanamwabudu katika njia ya kweli katika hii dunia ambayo imejaa uovu namna hiyo. He still wants to have true worshipers in the midst of all this idolatry. Anataka kuwa na watu ambao wanaabudu Mungu kwa njia halisi, ingawa katika hii dunia ibada ya sanamu imejaa. Na unajua kuhani ni mtu ambaye ana access, ana njia ya kwenda kwa Mungu, ana njia ya kuingia mbele ya uwepo wa Mungu ili aweze kunena na Mungu na aweze kuleta matoleo yake, ama aweze kufanya uombezi akiwa mbele ya Mungu. Na siku ya leo mambo haya yamefanyika. Mungu anatufanya makuhani na anatufanya wafalme kupitia ujumbe wa siku ya leo. Ndio sababu tuna ufunuo wa huyu Melkizedeki ni nani. Kwa sababu Melkizedeki ni yote mawili, ni kuhani na ni mfalme. Na tunapata ufunuo wa Melkizedek ni nani ili tuweze kuwa yote mawili, tuweze kuwa makuhani na tuweze kuwa wafalme. Haya mambo tunafanywa hivyo na ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu ametukirimia. Hebu tusome kidogo juu ya makuhani hapo chini. Inasema hivi, kabla ya wakati kwenda sana. Katika ujumbe huo huo mahali tumesoma, ningetaka tuende pale chini kidogo. Ni katika nyakati saba za kanisa, chini ya kichwa ambacho kinaitwa Ufunuo wa Yesu Kristo, The Revelation of Jesus Christ. Tumesoma vile ametufanya wafalme. Ningesema mengi lakini wakati hatuna. Katika mkutano mfupi kama huu hatuna wakati wa kwenda sana kwa katika huo upande. Sasa tuangalie makuhani. Nasema and made us priests, na pia ametufanya makuhani. Yes, priests unto him, offering the spiritual praise of sanctified lips. Anasema sisi ni makuhani kwake, tukitoa sadaka za sifa za kiroho kupitia midomo iliyotakaswa. Spending our lives as a sweet offering unto him. Tukiishi maisha yetu kama sadaka iliyo na manukato mbele za Mungu. Worshiping him in spirit and in truth. Tukiabudu Mungu katika kweli na roho. Interceding and petitioning. Tukisimama tukifanya uombezi na pia kujulisha Mungu mahitaji yetu. Priests and kings unto our God. Anasema ni makuhani na wafalme kwa Mungu wetu. No wonder the world does not appeal to us and we are a peculiar people, zealous unto good works. Anasema dunia haiwezi kutupendeza, doesn't appeal to us, na sisi ni watu wa kipekee ambao wamejaa matendo mazuri. We have been recreated in him to be children like unto our Father. Tumetengenezwa upya tuweze kuwa ni watoto ambao wanafanana na baba yetu. Naona vile anasema hapo. Tumesema kazi ya mfalme ni kutawala, kazi ya kuhani ni kutoa matoleo. Kuhani ana access ya kuingia mbele ya Mwenyezi Mungu, na kuhani analeta matoleo yaliyo na manukato mbele za Mwenyezi Mungu. Na vile Mungu alikuwa anaandaa makuhani katika Agano la Kale, alikuwa anakata mti na huo mti unapondwa na mafuta yanatolewa, na haya mafuta yanamiminwa juu ya makuhani wakati ambapo wanaenda kutoa sadaka zao mbele ya Mungu. Tunajua mti ambao ulikatwa ili tuweze kupata haya mafuta sisi ni Yesu Kristo. Mti huo ukakatwa na Yesu Kristo akapondwa kupitia kifo chake, na alipopondwa na kufinywa mafuta yakatoka ndani yake. Mafuta hayo ni Roho Mtakatifu, yakamiminwa juu ya kanisa la kwanza, kwa sababu ni makuhani wa kiroho, ili waweze kuleta dhabihu za kiroho ambazo zinakubalika na Mungu. Ndio sababu hao watu wakija pamoja waweze kuomba. Kama Petro amewekwa korokoroni na wanakuja pamoja waweze kuomba, unaona Mungu anafanya kazi pamoja na wao without delay. Hata hachukui muda, anaenda anamtoa Petro katika korokoro. Wanaomba tena, jambo lingine linafanyika. Kuna siku walichapwa kwa sababu ya kuhubiri kwa jina la Yesu Kristo, na wakarudi kwa wenzao Yohana na Petro, wakasimulia kile ambacho kimefanyika. Kanisa lote likaomba kwa sauti moja, wakajazwa tena kwa Roho Mtakatifu. Nakumbuka walikuwa wamejazwa pale siku ya Pentecost, na wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri.
Kwa sababu gani? Wanaleta dhabihu za kiroho, spiritual sacrifices. Wanaleta dhabihu za kiroho ambazo zinapendeza Mungu. Ikiwa kuna siku alitoa sadaka ya mnyama, na hiyo harufu maandiko yanasema ya kwamba ikampendeza Mungu, na ni sadaka ya mnyama, na je, sadaka za kweli za kiroho? Najua saa hii wakati ambapo tunatoa sadaka, ile harufu iliyo ndani yetu ni harufu ya mwanakondoo wa Mungu, kwa sababu ameleta uzima wake uweze kuingia ndani yetu. Ndio sababu nabii anasema wakati unaomba unawasilisha mpaka ile ishara, the token, pamoja na maombi yako. Anasema you must present the token with your prayers, kwa sababu ile ishara ni uhai wa mwanakondoo, ni kitu ambacho kinafurahisha Mungu kikiwa ndani yako. Na ndio sababu nikasema tukianza ya kwamba hakuna kitu ulicho nacho ambacho si Mungu alikupatia. Chochote ulicho nacho ni Mungu alikupatia. Na sijui kama unajua, ili Mungu akubali jambo lolote, lazima kwanza litokane naye. Kaini alikataliwa kwa sababu analeta sadaka ambayo mwanzo haikutokana na Mungu, ni mawazo yake. Lakini Abel wakati anatoa mwanakondoo hakuanza na sadaka, alianza na ufunuo kutoka kwa Mungu. Sasa wakati anamtolea Mungu sadaka ni kurejesha na rejesha, ama tuseme hivi, ni mapenzi ya Mungu anafanya kwa sababu Mungu alitangulia kumpatia ufunuo. Kwa hivyo ni kitu ambacho mwanzo kimetokana na Mungu. Sasa makuhani ni watu ambao wanaabudu Mungu, ni watu na Mungu anapenda kuabudiwa na watoto wake. God loves to be worshipped. God loves to be worshipped. Hata kabla ya kwenda kuomba uambie Mungu niko na hii shida na iko na ile shida. Muabudu Mungu kwanza. Muabudu Mungu kwanza, msifu Mungu kwanza. Kama watu wa kawaida, kabla ya mtu kuomba pesa ama kingine kwa mtu wa kawaida. Najua haendi direct na kusema unajua nimefilisika, nipatie pesa. Kwanza mnaongea mambo mengine. Nakuta akilima unakwambia hey, na mwaka huu umejaliwa sana, umelima vizuri. Mnaongea mambo kadha wa kadha. Na kisha sasa unamwambia niko na hii shida. Kama binadamu anafanya hivyo, na je sisi na Mungu? Unamwabudu Mungu kwanza. Kwa sababu Mungu anapenda kuabudiwa. Mungu anaishi katika sifa. Tunaabudu Mungu na tunamsifu. Hiyo yote ni kazi ya kuhani. Ni kazi ya kuhani kufanya uombezi, kusimama katika pengo, kuweza kuombea wengine. Na ni lazima tuone haya mambo katika maisha yetu, sio kunukuu hapa na tunasema maandiko haya ni mazuri sana, lakini lazima tuone application katika maisha yetu. Intercessor ni mtu ambaye anafanya uombezi kwa ajili ya mwingine. Ukiona ndugu akiwa na hii changamoto ama ile, badala ya kunena na wengine na kumsema, unasimama katika pengo, unaweza kumwombea ili Mungu ampatie neema aweze kutoka katika hiyo hali. Unaona? Tunajua tuna watu wa familia, watu wa karibu ambao wanahitaji wokovu, na wewe ndiye kuhani na una damu katika moyo wako. Unaona, una damu na una roho wa Mungu, unasimama katika pengo kwa ajili ya hao ili Mungu aweze kuwaleta ndani katika uchumi wake. Wewe ni muombezi. Usianze kusema sioni kama hawa wanaweza kuamini, naona kama hawakukusudiwa uzima wa milele. Wewe hujafanya kazi yako. Lazima kwanza uingie katika nafasi yako, ufanye kazi yako. Nabii anasema wakati unajazwa Roho Mtakatifu, umefanywa mshirika pamoja na Mungu. Wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Na nabii anasema Mungu amekupatia nafasi katika kuokoa wale ambao wamepotea. You have a part in going for the lost. Wakati anakujaza kwa Roho Mtakatifu. Sasa ukiwa kuhani, unasimama katika pengo, unafanya uombezi kwa ajili ya wengine. Na Mungu anasikia maombi bila shaka. Wakati una mahitaji unakuja kwa Mungu kwa sababu una njia ya kuingia mbele ya kiti cha enzi kupitia roho moja, basi unaenda mbele zake na unaleta mahitaji yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu atatimiza kama yale mambo yanaambatana na neno lake, Mungu atayatimiza. Wewe ni kuhani wa kushukuru Mungu kila wakati, thanksgiving. Wewe ni kuhani wa kuishi maisha ambayo ni ya kujitolea kwa Mungu, consecrated life. Mtu ambaye amejiweka wakfu. Wakati unaishi maisha kama hayo, hata huo bado ni ukuhani. Even a consecrated life ni kazi ya kuhani, kuishi maisha ambayo umejiweka wakfu. Tunafaa tuelewe mambo haya ni yale Mungu ametufanya ndani ya Kristo. Na mara nyingi nabii anasema tunaishi mbali sana na haki zetu, chini ya haki zetu, Kwa sababu ni sisi tunakosa kuingia katika nafasi zetu, tuweze kuanza kutumia yale Mungu ametufanya ndani ya Kristo. Ikiwa Mungu amekufanya kwa mfalme, lazima uchukue hiyo nafasi. Na ni lazima ujue ni utawala wa kiroho, na uanze kutawala hali ambazo zinakulemea. Nafikiri tunaona jambo hilo. Uanze kutawala hali ambazo zinakulemea, chochote ambacho kinainuka kinyume nawe. Nimekuonesha mfano wa Paulo. Lazima tuanze kujua hiyo ni kazi ambayo Bwana. Nilifanya hivi siku moja, nilikuwa ninaenda mahali mikutano, na mahali hapo barabara ni mbaya sana, mpaka inabidi wafunge magari na huku chini karibu na gurudumu wanafunga na chain, mnyororo pale, magurudumu yote mane wanafanya hivyo kwa sababu ya matope yaliyo pale. Sasa sikujua watu hapo wanafanya hivyo, na wakati nilikuwa pale nikaona vile wanataabika, wanaenda mbele, wanarudi nyuma, hakuna maendeleo. Nikaanza kuomba kimoyomoyo pale ndani. Na wakati gari hilo lilianza kuenda sasa, safari ikaendelea, mtu mmoja hapo ndani akasema, hii si kawaida, hili gari lina Mungu. Nasikia vile anasema, hili gari lina Mungu kwa sababu hii si kawaida. Nikanyamaza, na huyu amesemaje? Oh, mimi ndiyo Mungu mdogo hapa. I'm the amateur god. Kumbe, lakini yeye hajui. Kwa sababu una access, unaweza kwenda kwa kiti cha enzi ili uweze kuongea na Mungu. Naona wakati Paulo alikuwa katika merikebu na alikuwa anasafiri akienda mahali kwa sababu ya Injili pamoja na wasafiri wengine, yeye ndiye alikuwa anawasiliana na Mungu ili awaambie kile kitafanyika. Maisha yao yalikuwa yanamtegemea Paulo, maana yeye ndiye alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na Mungu. Nawaambia Mungu ambaye ninatumikia na niliye wake, usiku wa leo malaika huyu ameongea nami na akasema hakuna hata mmoja ataangamia. Lakini katika kisiwa fulani nimeona meli itavunjika na sehemu ya hii shehena, mizigo hii itabidi tuitupe kwenye bahari, lakini hakuna mtu ataangamia. Kwa nini? Kwa sababu pale palikuwa na mtu mmoja ambaye ana uhusiano na Mungu, anaweza kwenda kwa Mungu wakati wowote, anasikia vile Mungu anasema, anakuja na fariji hawa watu ambao wamevunjika moyo. Inakuwa hivyo na muaminio. Ndio sababu tuseme jambo likitokea katika nchi, msukosuko unatokea katika nchi, lazima waaminio waweze kuomba. Lazima waaminio waweze kuomba. Migomo ya walimu inataka kutokea. Nani atasimama katika pengo? Ikiwa walimu upande huu na serikali wameongea hakuna mapatano, lazima pawe na mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kwa Mungu, aambie Mungu aweze kuleta suluhisho ili kazi iendelee, kwa sababu sisi pia katika sekta ya elimu sisi ni washikadau. Tuna maslahi pale, tuna watoto pale, kuna ndugu na dada wanafanya kazi pale. Hatuwezi kuachilia tu ati mambo yajiendeshe kama autopilot. Hatuwezi kuachilia. Lazima tuweze kuomba, kwa sababu Mungu amekupatia hiyo nafasi ya kuwa kuhani na mfalme. Mara nyingi mambo yanaharibika hata katika nchi kwa sababu wale Mungu amepatia kazi wanakaa tu, hawashughuliki, na hao ndio Mungu amepatia hiyo nafasi. Wanapuuza, na hao ndio wangekuwa wanamuomba Mungu aweze kuleta suluhisho, maana wao ndio makuhani. Tunasema ya kwamba okay, hayo mambo kwa njia moja ama nyingine mwishowe yatapata suluhisho. Lakini wewe huchangii, na Mungu amekupatia kazi ya kuwa kuhani, kuwa mfalme, na huchangii na hutumii nafasi yako. Tunafaa tutumie nafasi zetu. Najua kama nchi haina amani, hata sisi hatuwezi kukutana hapa kwa sababu ya mikutano. Nchi ikivurugika wa ndugu, hata kukutana hapa haitawezekana. Na nchi ikiwa na amani, hata na sisi tunaweza kufanya mikutano na tuzidi kuimarishwa na neno la Mungu. Kwa hivyo lazima tuwe katika nafasi zetu tukifanya kile ambacho Mungu angetaka tufanye. Tukichukua nafasi zetu na kuelewa ya kwamba ni Mungu ametufanya mambo haya. Ametufanya makuhani na wafalme ndani ya Kristo, na tunafaa kutumia nafasi hiyo ama wadhifa huo ili kuweza kuleta kufanya mapenzi ya Mungu. Na unajua wakati unafanya mapenzi ya Mungu, hapo ndipo na wewe unaridhika. Mungu anaridhika, umefanya mapenzi yake, na wewe pia unaridhika. Ikiwa Mungu hataridhika, hata na wewe hutaridhika. Lazima tuwe na harmony ama uwiano na Mungu. Ningetaka tuombe tuokoe wakati.
Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunajua yale yote tunahitaji yako ndani ya neno lako. Neno hili Bwana ni taa kwa miguu yetu. Neno hili ni mwanga, linatuonesha namna ya kuishi maisha ya Ukristo hapa duniani, namna ya kuwa washindi, namna ya kupendeza Baba yetu, namna ya kuabudu katika roho na kweli. Ninaomba ya kwamba Bwana uzidi kujifunua kwetu, tuimarike sana kama waaminio na tuishi maisha ambayo yanakupendeza kwa njia zote, tukikomboa wakati, kwa sababu siku ni ovu hii. Asante Mwenyezi Mungu, tunasifu jina lako, tunasema ya kwamba unastahili. Msaidie kila mmoja wetu, tunahitaji neema kutoka kwako ya kutusaidia Bwana kuwa waaminio ambao wanadhihirisha utimilifu wa neno katika kizazi hiki, ambao wanaabudu katika roho na kweli, ambao wana utawala wa kiroho na imani kamilifu ambayo tumefundishwa kwamba inadhibiti hali zote. Ninaomba utujalie kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya yale mahitaji tuliyo nayo. Najua tuna mahitaji ya kiroho, tuna mahitaji ambayo yanahusu maisha haya. Ninaomba unyoshe mkono wewe uliye na majina saba ya ukombozi, ili ushughulikie hitaji la kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa Bwana uweze kuwasaidia. Tunakupatia sifa na heshima na shukurani, na tunasema unastahili, tukiomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.